Kesho kuna shughuli gani? Kwa shughuli ya kesho, si ndio? Na tunaamua raundi hii tunasema baba the, tunasema baba the, tunasema baba the, so simu, tunasema baba the sixth. Oh, tunatoa hii ya Ruto, tunarudisha tu baba. So ajenda yetu ni kung'arisha ODM, na ule mtu yote mwenye tunajua ni mole ndani ya ODM tunafanya nini?
Tunapiga.
Tunatoa.
Tunapiga.
Na hiyo kutoa tunaanza lini? Kesho. Kama unajua wewe ni mole ndani ya ODM, kwa sababu ODM tunayo, tujipange 2027, tusikuje na story eti oh tumeibiwa, oh nini nini, na tunaanza kutoa na moles ndani ya ODM, na tumeanza leo, tushafanya hiyo shughuli pahali, na hata leo tutafanya bado tutafanya, na kesho tunamalizia, tunaosha nyumba ya ODM ikuwe sa. Hatutaki moles ndani ya ODM, hatutaki moles ndani ya. Kama unajua ni moles, jipange.
Yeah. Hapa
Na kama unajua wewe unataka kuwa youth wa ODM, we need serious people. Hatutaki jokers ndani ya ODM, hatutaki wasaliti ndani ya ODM. Eti wewe the only thing unajua ni wewe upite, hautaki kujua baba amepita ama hajapita. So tunataka watu wenye kitu ya kwanza, first priority, baba amefanya nini? Hata wewe ukianguka, baba amefanya nini? Huyu ndio mtu tunataka, lakini mtu mwenye anajali eti yeye apite, alafu huyo tutakutoa, na tushawajua ni wakina nani, na tusemi sahi, tutakutoa tu ukiwa kwa hiyo nini, tunakutoa ukiwa hapo, tunafanya nini? Tunakutoa. Na mnajua sana hii bunge iko ndani ya Embakasi.
ODM! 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 Bunge! Bunge! Haya, mimi nachukua hii nafasi kuwapongeza sana wanabunge na kuwapongeza sana watu wa Embakasi West, East, Central, North, wherever at large. Sisi tunawashukuru sana kusimama na sisi kama watu wa Embakasi West. Kuna masangwenya mahali walikuwa napanga meeting ya kuharibu mkutano ya baba kesho.
Nyinyi mtaanguka na baba ndiye atapita. Kuanzia MCA hadi governor. Nyinyi ndio this time unaenda kuanguka, Raila ndiye anaenda kupita. Kila mtu kesho tukutane pale Kamkunji. Hao malida masangwenya tumeshawajua. Hao masangwenya malida wote, viongozi wote tumeshawajua. Kenye mimi nasema concern kitu imefanyika Embakasi West leo.
Jana oye! Jana power! Bunge ria! Bunge tibim! Raila tibim! Raila ria! Asanteni sana. Mimi naitwa Nuru Okanga, kijana ambaye amebobea, kijana ambaye anatarajia kuwa president wa hii nchi siku moja, kijana ambaye anasimamia ukweli, kijana ambaye anasema chuma inayo
Kweli kweli.
Kesho tuko na mkutano na nimeshasikia kuna watu wamekaa mahali kutoa pesa kupea vijana Embakasi West kukuja kuharibu mkutano ya president wetu Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia namna hii, polisi msishughulike na hao vijana, sisi wenyewe tutalinda baba, na mtu yoyote analeta fujo kwa hiyo mkutano atajua ni kwa nini kuku inakojoa pamoja na mafi. Mkutano wa ODM,
Watajua.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana power! Mkutano wa ODM sio mkutano ya vita, ni mkutano ya registration ya ODM. Baba anatafuta jinsi atakavyoimarisha mambo ya
Chama.
Na mimi niliambia baba na bado namwambia raundi hii venye ndugu yangu amesema ya kwamba itakuwa vice versa, kweli ni vice versa. Wale wabunge, ma MCA, magavana, maseneta, women rep, wale wanadandia kwa mgongo ya Raila Odinga, raundi hii hamwezi toboa. Tunaelewana mzuri?
Tunaelewana.
Tunaelewana?
Tunaelewana.
Kwa hivyo sisi kama wana ODM kutoka hapa bunge la mwananchi Jacaranda tunasema kesho saa 8 ya usiku Tuko Kamukunji.
Oh,
Tunafagilia barabara. Sawa sawa. Tunafagilia president barabara. Tunaelewana?
Sawa hivyo.
Mwisho ndio nikaribishe president wa bunge ya Jacaranda anene na wananchi ambaye anasema President Matio.
President Matio.
President Matio.
Ndio.
President Kenya mzima.
Kenya mzima.
Nataka niambie baba ya kwamba miaka ambayo uko nayo si miaka ya kubembeleza watu hapo kwa ODM. Miaka ambayo uko nayo ni miaka ya kufocus ni nini unataka kufanyia nchi yetu ya Kenya, sio kubembeleza watu wao wanafaidika na matumbo zao na sisi wenyewe tunaumia. Ati ikifika 2027 ndio wanaanza kusema ati wewe umetosha.
Kweli kweli.
Saa hii ndio tunaona ni mbunge mgani amesimama na Raila, ni mbunge mgani amesaliti Raila.
Kweli.
Saa hii ndio tunapima, saa hii ndio tunafanya nini?
Tunapima.
Na Babu Owino, Polo Ngili, next governor 2027 ni Nairobi.
Polo Ngili.
Babu, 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 si mlimuona jana huko?
Polo Ngili iko sawa. Tulimuona.
Alilipia watu huko pesa, sasa anatembea na vijana.
Alilipa. Anatembea na vijana.
Tunaambia Raila Odinga kama mkate inaweza patikana kubwa, pea huyu kijana, pea huyu kijana, wacha kupea watu wengine ambao hawakusaidii.
Kweli kweli. Polo Ngili. Polo Ngili.
Pea huyu kijana kwa sababu huyu kijana ni mkulaji na watu, anapea vijana pesa, anapea vijana kazi, wamama wanapata pandi kila mwezi, wamama wanapata zile nguo zao za always kila mwezi, wamama wanapata basari, sababu huyu ameandikia wamama wanapata always kila mwezi.
Kweli. Kweli. Kweli kweli kweli.
Kweli kweli. Babu wewe, babu wewe, kwa wabunge wote Babu Owino ndiye anajua wanawake wanaendana period hapo Embakasi, na anawabaia always kila wakati.
Kweli kweli kweli.
Kwa hivyo pigieni Babu Owino makofi. Na hivyo ndio tulikuwa tumesema Raila kama angekuwa president always zingekuwa zinapeana free Kenya mzima, sawa sawa. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi, vijana mtulie, ili kesho ndio siku kubwa. Unajua kesho ni siku kubwa, kesho ni siku kubwa.
Kesho.
Tuko hapa kwa bunge, president ameshatupanga na sisi ndio tutalinda president wetu. Tukienda pale hapa Jacaranda, security inakuanga tight. Security, security. Kwa hivyo naambia wale vijana wa UDA ambao wako ile mrengo wamekaa mahali wamepewa 100 ama 200, ati kesho waingie Kamukunji ili isemekane Raila Odinga anapenda vita. Nataka ni address Kenya mzima na dunia mzima ya kwamba tumeshajua kuna vijana wamenunuliwa kukuja kuharibu mkutano, na sisi hatutakubali kijana yoyote kutumika baya, na kama utatumika vibaya, sisi mambo yetu mangapi?
Kweli. Mawili.
Tukikuona wewe ndio uko mrengo ile ingine, tunakupiga, tunakuvunja miguu mbili zote, tunakuacha hapo. Sisi kazi yetu ni kupiga, kuvunja, kupiga, kuvunja, kupiga, kuvunja. Mwisho hii kitu nimesema kupiga, kuvunja, DCI mkate mkuje mnishike nayo, kwa sababu hiyo ni kazi yenu. Vijana wakati wa maandamano walionekana na panga kwa social media wakipewa 1000 1000. Vijana wa UDA walishikwa, walishikwa.
Hawakushikwa.
Sisi wanaazimio tunashikwa kila siku kwa sababu tunaongea ukweli. Kama mtanishika, mwende mshike wale vijana ambao walikuwa na mapanga na marungu wakisema tunaanza na Jakara, si walisema tu wanaenda Jacaranda.
Jakara.
So Mr. President, I love you so much.
Yes. I love you back.
Welcome. Come and speak something. I love you so much.
Yes, thank you very much, Nuru Okanga.
Continue to English.
Yes. Thank you very much, Nuru Okanga. Mimi naitwa William Jaom, President wa bunge la mwananchi Jacaranda, tena Kenya nzima. Bunge power!
Kweli.
Bunge power! ODM ria!
Ria, Ria.
ODM ria! Sasa mambo iko hapa na mambo yenye iko hapa ni mambo ya kesho. Tunajipanga leo vile tutaenda Kamkunji.
Kamukunji.
Na Kamkunji tukienda tunaenda na lugha moja.
Moja.
Sasa hapa kwa ODM kuna moles, kuna wale ambao wanadanganya baba, na tunataka kuwang'oa mmoja moja moja, tunataka kuwang'oa mmoja moja. Na hapa Nairobi kitu kama hiyo kama inafanyika, inafaa youth leader wa Nairobi mzima inafaa tembee kila mahali kuambia youth information iko hivi na hivi na hivi, na huyo youth hajatembea mpaka leo. Sasa mimi nachukua youth leader wa ODM Nairobi mzima, na mimi ndio nitapanga ground hapa Nairobi. Huwezi pewa pesa ya youth wewe unakula peke yako, na mayouth wanataka kuenda kumuona baba, na wewe unakula pesa ya youth peke yako. Hiyo hatuwezi kubali. Kesho tunaenda bila gari ama kuna gari, unanielewa? Bila gari ama kuna gari.
Kweli.
Nuru Okanga, ongea na baba kesho hapo kwa Kamkunji ground, tutaingia hapo kama siafu. Watu wa Jacaranda ndio watajaa hapo. Kamkunji itakuwa yetu kesho. Kamkunji itakuwa yetu kesho. Na watu wa UDA mi nawaambia, ukitumwa Kamkunji, achana na hao bana, concentrate here. Ukitumwa Kamkunji, we ni mtu wa UDA. Ukitumwa we utapatikana Mama Lucy mchwa
Mochari.
Ukitumwa Kamkunji, we mtu wa UDA utapatikana Mama Lucy, sikudanganyi. Na kesho Kamkunji iko tight. Sasa niingie mambo ya Jacaranda. Hapa bunge la mwananchi Jacaranda tuko na uongozi na uongozi iko imara. Mimi ndio president wa bunge la mwananchi Jacaranda, tena Kenya nzima. Hao wengine ni others. Ane president Matio, Baba Raila Amolo Odinga.
President Matiyo.
Ane president Matio. Tangu nichukue uongozi tuko na mabadiliko kadhaa. Mpaka leo Okanga anaongea kizungu kubwa kubwa.
Because of you.
Kubwa kubwa because of me. Sasa hapa tunafanya kazi. Hapa tuko na viongozi wa Embakasi East.
Basari ndio hamjanipea
Nitampatia Okanga basari ya kwenda form 1. Nitampatia sponsorship aende form 1. Hapa kwa bunge leo tuko na wageni, tuko na youth leader wa Embakasi West. Huyu ndio youth leader. Alafu tuko na youth leader wa Umoja tu kutoka Embakasi West. Hapa tuko na wageni tofauti tofauti, tuko na Tolbaba Nywele Sauce. Sasa hapa Jacaranda tuko imara. Alafu baba, mi nakuambia kama unataka kupanga mayouth, achana na MCA au hajui kupanga mayouth. Mwenye anajua kupanga mayouth ni mtu mmoja hapa Nairobi tunamjua, ni Babu Owino. Babu Owino. Au ukiwapatia pesa hawaleti kwa ground. Na mtu anaitwa Stanzo. Stanzo ni youth leader wa ODM Nairobi nzima, na yeye hajui kupanga youth. Akishapewa pesa sijui anaenda wapi. Sasa huyo jamaa tunamtoa kwa youth leader, mimi ndio nikuwe youth leader wa Nairobi nzima, nianze kupanga vijana, kila mtu apate kazi. Yeye anataka watu wakati anataka bumrush, lakini ukishatoka bumrush, kazi ikitoka hakuna kazi. Sasa saa hii tunataka mwenye anasaidia youth. Kazi ikitoka anatafuta youth, bumrush ikitoka anatafuta youth. Lakini hii mambo ya kusumbua vijana tumekataa. Na ODM tunataka kusafisha ODM ikuwe safi. Hii mambo ya kudanganya baba nipatie direct ticket, alafu baba yeye anabaki na wewe umeenda, hiyo raundi hatutakubali. Baba ndiye akuwe president na wewe ubaki. Na saa hii tunasafisha ODM pale Kamkunji, kesho tutakung'oa kwa dais chini, ukuwe raia. We pia upige kelele hapo chini, ucheze dugudugu. Lakini hii kesho tunakung'oa kwa dais, we pia ushuke chini ucheze dugudugu. Hii mambo yenu ya kupanda kwa dais na mnadanganya baba, tumekataa raundi na hiyo tumekataa na imeisha. ODM tunasafisha nyumba ikuwe safi. Mwenye anasimamia election ya ODM Nairobi ni Babu Owino. Babu Owino. Hii mambo mwingine, jamaa mwingine anasimamia ODM election, alafu ye mwenyewe anaitisha pesa huku na huku. Hiyo tumekataa. Direct nomination imeisha ODM. Mwanzo hapa Jacaranda lazima tupate direct nomination kwa sababu sisi ndio tunapigia party, tunapigania party. Huyo wewe umekaa chini unatuambia unapewa direct nomination, hakuna kitu unasaidia baba nayo, ati unataka tu direct nomination. Hiyo tumekataa. Direct nomination inapewa kwa bunge peke yake, ni bunge peke yake,
Na ni Nuru Okanga. Holera Ward.
Hata huyu anataka
ni bunge peke yake. Huyo mwingine tumekataa, jipange.
ajipange.
Saa hii ODM tutasafisha. Na baba, tafadhali, tukianza kusafisha ODM usituambie ah, vijana nendeni polepole. Hapana, ODM tutasafisha. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Asante, asante, asante sana sana.
Haya, hapana.
Si tuko sawa. Sasa
Panue bunge, panua bunge.
tulipanga yule sasa.
Wacha niongee bwana, lazima niongee bwana.
Unataka kusema kitu? Salamia viongozi.
Wacha nisalimie viongozi sana.
Tulibaga nywele sosi.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Kweli hana nywele. Oh.
Ile kitu hujasikia kwa mdomo yangu, hiyo ni propaganda na rumors. Kwa hivyo ile yenye nitasema hiyo ndio ukweli ya wanabunge na hiyo ndio msimamo ya wanabunge.
Oh. Oh.
Zile vitu zote zimesemwa hapa zenye Nuru Okanga amesema. Nuru Okanga ni mtoto wa shule, lazima ni consult kwanza.
Oh.
Kwa hivyo zile zenye amesema zote ni propaganda, zangu ndio ukweli.
Oh. Oh.
Naanza nikisema hivi,
Imeenda. Imeenda.
kesho Raila Amolo Odinga amenyamba kesho, baba amenyamba, na kama hujasikia mafi ya baba, basi hebu usikie ya baba yako.
Oh. Umelaaniwa basi.
Na tunasema hivi, kesho tunaenda Kamukunji.
Usikunywe pombe mama. Ni mjinga sana.
Kesho nani, oya, wacha kutisha uji na kesho tunaenda Kamukunji, na tukienda Kamukunji tuko na mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Mambo number one, tukienda Kamukunji tusikutane na mtu mwenye anakuja wrong direction. Hatutaki tukutane mwenye anarudi. Tukikutana wewe ukirudi, wewe utapokea vitu zenye utapokea zenye sitasema ni nini. Mimi naye sitapiga mtu, lakini kama utapigwa sijui ni kina nani watakupiga. Kitu ya pili, kesho baba amesema ni Kamukunji. Kesho hakuna biashara inaendelea Kenya. Hata kama mtu utakutana naye Siaya, ujue huyo mtu anaenda Kamukunji. Kwa hivyo huyo mtu akupiga kwa barabara, huyo mtu alikuwa anaenda Kamukunji. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga amesema kila mtu kesho anaenda Kamukunji. Kesho tukikutana na Mkikuyu wa kuuza dawa ya mende, dawa ya panya kwa hii Jogoo Road, kama wewe hautaenda Kamukunji, wewe unarudi hivi, tunauza dawa ya mende. My friend, zile vitu tu zitakuangukia juu zenye sijui ni nini. Mimi sitataja hizo jina za hizo vitu. Watu wa Bama, kama wewe utafungua hoteli yako kesho unauza nyama, ukiona watu wakubwa kubwa, Wajaluo wakubwa kubwa wenye wako na mapua kubwa kubwa na sura ni mbaya mbaya, na wamebeba bag, laptop bag, ujue hiyo laptop bag umejua kitu imebeba yenye sitataja imebeba nini. Kesho ukiona Jaluo amebeba bag, kila kitu inaweza toka kwa hiyo bag. Mawe inaweza toka hapo, laptop bahati mbaya inaweza toka hapo.
Na pesa pia.
Umejua Mjaluo vita ikitokea hata anaweza kugonga na laptop. Kwa hivyo kesho ugongwa na laptop, ujue ni baba ndiye amegonga na laptop. Ukigongwa na mawe ni baba amegonga na mawe, kwa sababu kesho usivae yellow.
Na usivae blue.
Ukivaa yellow tutajua wewe bado una support William Samoei Ruto, na wale Wakikuyu wenye walimsupport ndio sahii wanampiga na mawe pale Mount Kenya.
Kiboko.
Kwa hivyo Raila Amolo Odinga amesema kesho watu wanaenda wapi? Kamukunji ground. Sisi kama WANAJACARANDA